Yes, of course, kokote unaponitazama, karibu tena kwenye BONA. Hii ni bonge moja la exclusive interview. Niko na Dr. Manyaunyau. Nikizungumza Dr. Manyaunyau kwako atakuwa sio mgeni, ama ili jina kwako litakuwa sio ngeni, kwa sababu tunafahamu harakati ambazo alizokuwa akizifanya kitaani, kutoa wachawi na kuvumbua vitu ambavyo wachawi walikuwa wanaviweka sehemu mbalimbali. Leo nimekuja hapa, lengo ni moja, kufahamu vitu vingi sana ambavyo we mwenyewe nikikuambia unaweza ukastaajabu sana. Unafahamu kwamba chuma ulete ni nini? Je, kwenye masuala ya mapenzi, masuala ya limbwata, masuala ya matego, yote hayo unafahamu? Dokta atatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na hivi vitu. Leo niko na Dr. Manyaunyau. Dokta, habari yako?
Habari yangu mzuri bwana, habari za wewe?
Bwana, mimi namshukuru Mungu tuko salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu tupo karibu sana.
Asante sana, kazi zinakwenda?
Kazi zinaenda hivyo mdogo mdogo. Kazi zinakwenda mdogo mdogo, tunapambana.
Sawa sawa. Kuna watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi ya mbona tuzioni tena zile harakati za dokta kupita mitaani, kuvumbua wachawi, kutoa vitu vya maajabu. Tumekwama wapi au nini kimetustopisha?
Unajua wanasema siku zote kimya kingi kina mshindo. Ya, unajua mimi niko kimya kwenye kufanya kazi zangu za mtaani. Nilikuwa najaribu kutengeneza vitu vya ubunifu zaidi kutokana na kazi zangu. Unajua kwa sisi hizi taaluma zetu kadiri siku au umri unavyokwenda na ndio nguvu zinakuwa kubwa zaidi. Kwa sasa uwezo wangu sasa hivi umekuwa ni mkubwa zaidi utendaji wangu kazi. Si lazima sasa hivi nitende kazi mpaka zile za mitaani. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikawa natengeneza kazi zangu nikiwa hapa hapa ofisini, na wachawi wananyolewa tu kama kawaida, wengine wananyolewa kimya kimya. Kwa hiyo na staili mpya ambazo wakati mwingine nawafuata. Kwa hiyo sio kwamba kuwa kimya kwamba mapaka yaliwi, hapana, mapaka yanaliwa kama kawaida na shughuli zinaendelea yani kama zilivyo. Kwa hiyo kuna muda unajipa break kidogo, kwa sababu hizi kazi unazozifanya ni ngumu. Tunakutana na vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Kwa hiyo inafikia hatua inabidi kwanza unaenda break kidogo kwanza, unaangalia wapi ulikosea, wapi ulipatia, wapi ulifanya nini. Ukishagundua unaingia mzigoni. Kwa hiyo sasa hivi mimi yani manake kule kukaa kwangu kimya yani imenisababisha manake niweze kubuni vitu vingi vingi sana hapa ofisini. Unaona, kwa sababu kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa nimekaa kimya pia kingine na kazi nyingi sana za nje ya nchi. Yani manake yani dunia hii yote hii huwa nafanya kazi isipokuwa kaburini tu na mbinguni. Kwa hiyo yani manake huko kote nakuwa simu ni nyingi, watu wana matatizo. Sasa watu wengi sana waliokuwa mbali walikuwa wanashindwa kupata huduma zetu, manake watu dawa wanasemaga dawa zetu hazina nguvu, zikivuka tu bahari kwamba zinakufa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa nini hizi dawa tunavyowatumia watu wa nje zinakuwa zinaishia njiani, watu wanakuwa hawafanikiwi kwa wakati. Kwa hiyo nilivyokuwa nimekaa kimya, kwa hiyo nilikuwa nimebuni vitu ambavyo yani naweza kusema vya kimataifa.
Sasa
Kwa maana sasa hivi manake ukisukuma kitu
kinakwenda chenyewe.
kinakwenda chenyewe na watu wanaleta maelezo kwamba bwana tunashukuru tunafanya nini. Ndio ni vitu ambavyo ya nilikuwa na vibuni.
Sasa
Na silaha nyingi hapa, maana nikikwambia vitu na vibuni, mfano na mzigo huu. Sijui kama umeshawahi kuona huu mzigo.
mzigo kama bwana, huu mzigo kwa jinsi mimi, kwa sababu ni moja ya watu wako ambao wanakufuatilia, huu mzigo kuna sehemu niliuona kwenye moja ya mtandao wako uliposti TikTok, na niliona kitu kama hiki, na ndipo kilinifanya kwamba nikutafute ili uweze kunielezea huu mzigo una kazi gani, kwa sababu niliona uliweka kwenye moja ya picha ya mtu.
Sawa sawa. Unajua huu mzigo niliubuni kwa sababu ya mwanzo tulikuwa tukitaka kumgundua mtu matatizo yake, tulikuwa tunaumiza kichwa sana kutumia hiki kioo hivi.
Okay.
Sawa? Sasa tunatumia sana kioo, lakini wakati mwingine kuna watu wanataka waone action ambayo inakwenda pale kwa pale. Mfano kuna mwizi ameiba, labda katika nyumba, labda wezi wameiba, sasa labda kuna yani hapa manake mngelikuwa kama mko watu wawili ndo ningewatestia, alafu ningekupa kitu fulani hapa uibe, sawa? Yani uibe, alafu katika nyinyi wawili sasa yani hapo mjifiche, sawa? Halafu sasa ndo nichukue hii silaha. Yani nichukue hii silaha sasa kila mtu anaweza akashika hii. Sawa? Kwa hiyo yule ambaye yeye amefanya hivyo, au mfano hapa labda na niseme nini? Mfano wewe, mimi hapa nina hii simu yangu hii. Sawa? Sawa. Simuona hii simu yangu. Sawa. Sasa wewe sasa chukua hii simu yangu hapa hivi.
Jamani, yani hapa kama nimeiba sasa simu ya dokta.
Yani wewe kama umeiba. Sasa hapo mko watu wengi. Sawa? Mko watu wengi.
Sasa wale yule mtu mfano kuna watu yeye anawahisi labda au hawahisi labda katika nyumba. Unajua ile watu wengine wanakuwa vioni nini, mtu kwenye chuo mle mnasoma, mnaweka milango yenu ile namna gani, unakuta mtu kafungua alafu hujui nani kachukua laptop yako au nani kachukua kitu chako. Kwa watu wengi wanapopata kitu cha namna ile, sawa. Sasa mnakuja kama mpo watatu au mnaniita, sawa. Mkishaniita pale, mimi sasa kazi yangu nakuja na huu mtambo.
Mtambo kwanza unaitwaje dokta?
Hiki bwana kinaitwa jini lolo.
Jini Lolo.
Hiki jini lolo au lada. Sijui umeelewa. Sasa ukisha kuwa na hiki kitu hapa, wewe kazi yako sasa mnashika hata kama mpo watu 20. Sawa. Sasa yule ambaye yeye amechukua mimi kitu changu. Sawa. Sasa hapa mimi nanuia sasa nataka nijue. Jini lolo. Nataka aliyechukua simu yangu katika hiki kikundi hapa. Kwa hiyo akishika tu hii ngoma basi iweze kumpushi na aweze kujulikana kwamba ni yeye ndiye aliyechukua. Kwa hiyo nataka simu yangu iweze kupatikanika, yani nimjue ni nani ambaye yeye amechukua hii simu yangu. Haya. Nataka hata nikiweka hapa chini basi uweze kumfata huko kokote kokote pale alipo, hata kama hajashika.
Mtambo umewekwa chini sasa, simu anatafutwa.
Jini Lolo, haya muonyeshe hapo, waonyeshe hapo jini lolo, waonyeshe huyo aliyechukua simu yangu. Ehe, yupo hapa ndani ama hayupo? Yuko hapa ndani ama hayupo? Naomba uchukue hapo kwa umakini ili watu waone, maana mimi napendaga vitu vyangu viwe live. Haya, hemu muonyeshe hapo. Yupo hayupo? Mfuate huko huko. Naam, yupo. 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 Haya, asante. Yupo hapa hapa ndani. Haya, nimekuelewa. Asante sana, asante.
Mambo ya Jini Lolo.
Haya, sasa hapa anaonekana yupo. Hemu mkamate huyu.
Mimi sasa ndo mwizi namkamata Jini Lolo.
Haya, Jini Lolo, kama huyu bwana ndiye aliyechukua simu yangu, kama huyu bwana ndiye aliyechukua simu yangu, kama huyu bwana ndiye aliyechukua simu yangu, yupo hapa na yeye ndiyo aliyekuwepo hapa. Hebu naomba umuumbue. Umuumbue hapa hapa ili iweze kutingishika, tumjue kwamba yeye ndiye aliyechukua simu yangu. Na akiitoa ile simu yangu akinikabidhi, basi wewe uweze kumwachia na usiweze tena kutingishika mikononi mwake. Ni huyu huyu eh? Sasa naomba unikabidhi hiyo simu yangu.
Jamani, nakabidhi simu. Jini Lolo anaonekana akitetemeka, imeacha.
Amemaliza shughuli yake. Maana kwamba wewe ndio uliokuwa na hiki kitendea changu kazi. Sasa huyu ana mambo mengi. Huyu ana mambo mengi. Mfano unaweza ukaja na picha za watu watatu. Hata kama wewe mwenyewe hukuja, yani picha zako zile ukatuma hata kwenye WhatsApp, hata kama uko mbali nikapima nikaweza kumgundua. Yani maanake nikaiprint ile picha nikaangalia katika wale watu ambao una wasiwasi nao. Sawa. Huyu pia anaweza kupima mahusiano kama una mke wako ya au mtu ana mume wake labda anatoka nje ya ndoa, lakini yeye anakuwa anahisi. Sawa, yani manake anahisi tu kwamba huyu mtu anatoka ama atoki. Na pia huyu huyu ana uwezo wa kupima mahusiano. Mfano kuna mtu anaweza akawa na mahusiano labda na wanawake watatu, wanne, mwingine anaweza akawa na mahusiano na wanaume watatu au wanne. Sasa anataka kujua mwanaume yupi ambaye wa kweli na yupi ambaye yeye anamfaa katika mahusiano yake. Kwa hiyo sasa huyu yeye kazi yake unagusisha pale katika wale watu wako wote watatu, unagusisha mmoja baada ya mwingine, unamwambia sasa akuchagulie yupi wa kweli na yupi ambaye anaweza akawa ana faida kwako, kwa sababu si kila ndoa watu wanaoana tu afu baadaye mwisho wa siku unaoa leo, kesho unaanza kufukuzwa kazi, kesho unaanza kuwa na mikosi, kumbe ni nyota zinakuwa haziendani. Kwa hiyo huyu pale akishapima ana uwezo wa kufanya nini? Kumuonyesha kwamba, kwa hiyo akitua pale akisukuma pale anajulikana kwamba ni yeye. Na huyu pia ana chakula chake. Umeona hapa? Sijui labda uwaonyeshe. Umeona hapa kuna damu hii. Hii ni damu ya paka ndo anakula. Kwa maana mimi nikiwa nikipiga na yeye anakula hapa. Umeona ana chakula chake huyu amebeba hapa. Huwa anatumia damu ya paka. Ukishindwa paka basi upate angamia.
Ndio chakula chake hiki ambacho anakuwa booster yake, anaweza kusema kwa ajili kama sisi wengine tunavyotumia vyombo vya moto tunakuwa na mambo ya mapetroli hayo, sijui nini sijui nini sijui nini, na huyu yeye anakuwa humo.
Na hii damu kwamba ikiwekwa humu inaisha kwa muda gani?
Hii hapa mara nyingi huwa inakaa kwa muda wa siku 30.
Siku 30.
Ikiisha tena siku 30, kwa ikiisha unajazia ndo anaweza kufanya mambo yake, lada ndo inaweza kufanya kazi yake. Kwa hiyo
Na damu kisipokuwa haipo.
hawezi kufanya hivi vitu ambavyo vinafanyika hapa kwa sababu ndo chakula chake. Na usipomlisha manake hawezi kukuhudumia.
Okay.
Kwa hiyo huyu manake lazima naye apate, na yeye ndo apate kula, yani apate kufanya yale mambo yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana tumebuni kitu cha namna hii kwa ajili ya watu wengi. Na hata sio hivyo, hata wachawi. Mfano kuna familia mnashikana uchawi ndani. Huyu mwanga, huyu mwanga, huyu mwanga, huyu mwanga, huyu mwanga. Kwa hiyo hiki ukija unagusisha hapa. Sababu kinacho kinapima. Kila mtu pale mnaweka duara, mnagusisha.
Unamwekea kila mtu.
Kwa hiyo sasa yule ukigusisha hiki unaachia. Sawa? Kwa hiyo hapo ukiachia, ukiona kimekaa hapa hapa kimenasa kama sumango kimekunasia. Maana yake wewe ujue kwamba ndiye unaifanya hivyo vitu vya kichawi.
Okay.
Ushafahamu eh? Basi ujue kwamba wewe ndiye unaifanya hivyo vitu. Kwa sasa pale unapewa nini? Huu. Unapewa huu usinga. Ukishashika huu usinga ndo moja kwa moja unakwenda unaonyesha wapi ulipoweka vitu vyako, na unaweza kunyolewa nywele zako. Mwisho wa siku unajikuta wewe huna tena vile vitu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kumbuni jini lolo ulitumia muda gani dokta?
Huyu nilitumia muda mrefu, takribani inakaribia hata miezi 6 au 7. Nilitumia muda mrefu sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vichanganywe. Vichanganywe humu ambavyo ukishavichanganya ndo unaweza sasa kubuni kutengeneza vitu vya namna hii. Kwa sababu kama watu walivyokuwa wao wakitumia sana hivi vioo, lakini sasa mimi naweza sasa hivi nikawa napiga hapa na nikawa napiga na hapa. Kwa maana hapa na hapa, hivi vitu vyote ambavyo unaweza ukawa unaangalia yale matatizo ya wale watu. Na ndio maana kwamba unakuta huu mtambo, na si hapa, hata kama unauagiza sema, yani huu mtambo manake yani una mambo mengi.
Sawa sawa.
Yani mimi ninapouamrisha huwa nauamrisha. Kuna wakati mwingine naweza nikauamrisha mkawa hata watu 20 hapa chini huu. Ukaambiwa muinue, na pia bado mkaushindwa. Alafu kuna huyo hapo, alafu kulikuwaga na huyu kimbunga huyu.
Uamlishe sasa tu. Huyu ndo kimbunga.
Kimbunga huyu naye ana mambo yake huyu. Simuone tu hapa naye kapoa. Huyu nao wanaomuonaga huko wanamuona. Nina silaha nyingi, nina huyo kimbunga. Ya, huyu hapa pacha wake huyu kibatari. Hawa wote naweza nikawaamrisha wote hapa sasa hizi wakaamua bwana sasa hivi hemu pigeni tambiko hapo, hemu chezeni zenu. Huyu kibatari. Hapa huyu kibatari naye.
Batali naye kumbe ana chakula chake.
Naye ana sijui naye kama saizi atakuwa ameamka.
Kwa kumbe wanalalaga dokta.
Wanakuwa na mambo sasa, unajua wakati mwingine mapumziko na hivi yenyewe tu hapa na mwezi huu tu, lakini ni kwa heshima yenu, lakini waga hawapendagi kusumbuliwa.
Okay.
Waga hawapendagi kusumbuliwa hawa. Sijui kama yeye naye ataweza kwenda kwa pacha wake. Heya, kibatari we. Kibatari saizi hapa na goma. Tumshtue kwanza kidogo. Hey, kibatari mbona unaniangusha? Ah. Ona kibatari sasa.
Anamkimbia.
Kwa nini anamkimbia?
Hataki, unaona amekuja na kasi kubwa. Ndio maana naona ameenda kujificha zake kule, hataki mahusiano naye saizi.
Aha.
Kwa sababu naona kuna jambo hapa, lakini itabidi niliangalie kwa nini. Maana naona amemkimbia. Bwana, hebu njoo bwana huku bwana. Sasa wewe huyu pacha wako, alafu tena unamkimbia unaenda kujificha huko. Sasa maana yake nini bwana? Kwa hiyo bwana, ndio vitu kama hivi ambavyo sisi tulikuwa tuna vibuni. Hii kibatari ina kazi yake. Kazi yake hii ni kuzima mauchawi, kuzima mauchawi ambayo mtu amewekewa katika masuala ya mahusiano ya, kwa sababu kuna watu wanakuaga na matatizo ya majini mahaba. Majini mahaba huaga yanawafukuzia wapenzi wao, aiza mwanaume aiza mwanamke, kwa sababu jini mahaba huwa anamuhusu mtu ya aina yoyote yule. Wale ambao unaota wakati mwingine usiku unakutana na msichana mzuri, mwisho wa siku yule msichana hayupo, mwingine mwanamke anamuota mwanaume, anakutana naye kimwili, lakini yule mwanaume kumbe hayupo vile. Kwa hiyo yule ni shetani ambaye kazi yake ni kuharibu mahusiano, yani kwenye ndoa huwa anaharibu. Kwa hiyo hata kama una mpenzi wako unakuta wewe maelewano ndani yani kila siku ugomvi si ugomvi, watu kuweza kukunani. Kwa hiyo huyu yeye kazi yake ni kumwekea yule mtu hapa kichwani na kuweza kupiga zile tambiko zako na kuweza kumuondoa yule na kuweza kumchoma moto. Kwa hiyo ukishamweka humu unawasha, unatia mafuta taa, unamuwasha. Kwa yule anakuwa hawezi tena kumuingia yule mwanadamu. Huyu pia unaweza ukafungua hapa ukatia jina, wenyewe tunaita masponsa, masponsa wale unaona, ukishatia hapa jina unatia huu sembe, unatia nia kama vile kuna sponsor, sawa? Yule sponsor wako sasa unatia jina lake hapa. Ukimaliza hapo uaga tuna hivi kinani hapa.
Watu wanaopenda kuwakarabati masponsa
Kwa hiyo hapa ukishaweka humo unataja, unachukua kijiti unaweka hapa. Mfano kama wewe sijui bosi wako nani, mshahara kuongezee hela akupi, ukishatia hapa jina pia unatafuna hiki kijiti. Ukiwa hapa hapo unapiga simu unaomba kule. Sawa, unaomba hela. Bwana mimi nina shida bwana hivi hivi. Ukishatia zile nia yako basi unashangaa tu mtu hata kama anayo kwenye simu anaweza akafanya nini? Akakutumia au akaweza kufanya nini? Kukusaidia. Kwa hiyo kuna hii ambayo inaendana na hii miti. Hivi ni vijiti. Huaga na vituma sana sehemu mbalimbali. Hiki kijiti hata kama una mume, una demu unamtaka, una kitu chochote, unatia hapa, unatia jina lake, unasema tu basi mambo ya fulani.
fulani, yeye anakuja mwenye kilaini.
Unakuta mambo yale yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo hapa kuna
Na huu mti unaitwa mti gani dokta?
huo unaitwa mti pesa huo.
Mti pesa
Mimi unajua sisi miti na majina, ila mara nyingi sisi wataalamu uwaga tunapenda sana kila mtu atunge jina lake, kwa sababu mtu ukimtajia jina halisi wa kile kitu, sawa, unajua kila mtu ana fumbo lake. Kwa hiyo kuna waganga uwaga wao hawaumizi kichwa kutafuta dawa, sijui umeelewa, wanasubiri wao watajie mkamseleleko ili wao wakachukue na wao waweze kufanya.
kabisa. Sasa wanasubiri wanapenda kamserereko.
Sasa unapokwenda kuichuma huwa hawasemi.
Sasa
Hawasemi vile jinsi vilivyo. Kwa hiyo unaweza ukavikuta hata kwenye maduka hivi vipo vimefungwa, lakini vinafanana, lakini wewe usikijua kama huu ni mti gani. Unafahamu? Kwa hiyo kuna hivyo vijiti ambavyo vinatumika kwa njia kama hizo.
okay.
Ndio.
Na dokta, turudi hapa kwenye masuala ya mahusiano. Kumekuwa na scenario nyingi sana zikizungumzika kwamba kuna masuala ya limbwata, kuna masuala sijui ya matego. Haya mambo yana ukweli gani?
Sasa kuhusiana na mtu kupewa limbwata, ya limbwata inakuja kutokana na mahusiano jinsi yanavyokuwa ndani, kwa sababu wewe unaweza ukawa na mpenzi wako ndani, lakini ukawa uplay part yako vizuri katika mahusiano. Sasa unapokuwa unatoka sana nje, unakuwa pangine kama ni mwanamke wako humjali, unashindwa jinsi gani ya kumweza kumhudumia. Sasa mwanamke ndo anapotoka sasa, anapokuja sehemu kama zetu hizi za wataalamu, anapofika sasa sehemu zetu kama hizi, sasa ndio pale anapokuja akanuia na kusema kwamba bwana, mimi nataka yule mwanaume wangu aweze kutulia. Sasa ziko limbwata za aina mbili aiza tatu. Kuna limbwata ambayo unaweza ukamwekea kwenye chakula. Unaweza ukamwekea kwenye chakula. Kwa hiyo kila ile ukishamtilia nia kwamba nataka mwanaume wangu atulie, nimuinamishe, nachosema mimi aweze kutulia na asiweze kufanya kitu fulani. Au nataka mke wangu nimsikilize, yaani anisikilize, nataka hivi. Kwa hiyo anaweza akanuia mwanaume, anaweza akanuia mwanamke, kwa sababu hiyo haichagui. Kwa mtu yoyote inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa ukishaweka vile vitu ambavyo ni michanganyo, na limbwata ni michanganyo tu ya miti.
Ni michanganyo tu ya miti shamba hii ambayo inabuniwa, inatengenezwa, ndio inakuwa kitu kinaitwa iko limbwata. Sasa ukishaekewa ile ukala na ukanuia, basi unajikuta kama wewe ulikuwa kila siku unarudi saa 6, utakuta saa 2 umesharudi nyumbani na unaweza kuplay party kwa mwenzako vizuri. Kwa hiyo hile pia inazuia hata wewe michepuko. Kwa hiyo kama una michepuko unachepuka chepuka, maana sasa inakuwa wewe unapenda sasa chakula cha nyumbani. Kwa hiyo tofauti na vile mwanzo ambavyo ulikuwa nyumbani unashindwa kula, unashindwa kufanya nini, mambo yako yote unamalizia nje. Na kuna limbwata zingine, kuna watu waga wanawekaga. Unajua kuna watu waga wanawekaga kwenye sehemu za siri wenyewe, sawa? Kishaweka zile, kwa maana kuna watu wengine wanakuwa kwenye masuala yani ya mahusiano, mwanaume anaweza akakutana na wewe lakini akawa hapati ile hamu na wewe. Kwa hiyo na mwanaume anapokuwa hapati hamu na wewe, manake unamsababisha sasa aende akatafute watu wengine ili aweze kuridhika. Sasa ile ndo unakuta mtu mwanamke akishaona mbona mwanaume wangu mimi anaenda sana nje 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 nje, ndo unakuta kuna dawa zingine wanakuwa wanapaka kwenye maumbile yao ama sehemu zile za siri na nini. Kwa hiyo wakishaweka, unakuta mwanaume akienda akiwa naye, unakuta kwamba hawezi tena kukosa kupata ile hamu, kwa sababu kuna watu waga wanafungwa. Kwa hiyo vile ni vifungo. Kwa hiyo kama ukiwa umefungwa katika maeneo nyeti ya manake, unakuta mwanaume akija na wewe akitaka kuwa na wewe anashindwa kuinua vitu vyake vile ili aweze kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo ndio watu wanaweka limbwata katika njia kama hizo. Na lakini pia labda kuna matatizo mengine afu nilikuwa sijakueleza, kwa sababu hii pia huyu bwana mkubwa naye pia huwa anafungua hata nani masuala ya uzazi. Unajua kuna watu pia wanahangaikaga. Unajua kuna uzazi ambao unatokana na asili ya mtu, yani mila na desturi, yani katika mambo ya kimila. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye amefungwa uzazi kutokana na kimila, mtu anaenda hospitalini anapima vipimo vyote, anajulikana kwamba kila kitu kiko sawa. Kumbe kwamba kuna mashetani huwa wanafunga. Kwa sasa huyu naye pia ana uwezo ukamzungusha takribani mara 7 ukatia nia na pia ukapata tu
Kwenye kiuno ambaye cha mwanamke ambaye hapati uzazi.
hata mwanaume, kwa sababu hata mwanaume pia wakati mwingine pia hawana ule uwezo na pia wanafungwa. Kwa hiyo anaweza akaenda akafungua huko.
Sasa vipi kuhusiana na masuala ya matego haya yamekaaje dokta?
Ndio.
Kuna ukweli gani hapa na inakuwaje mpaka mtu anawekewa tego?
Yaani kuwekewa tego maana yake ni mtu mwenyewe. Ni mtu mwenyewe anavyotaka kuweka tego kwa mke wake ama kwa mume wake, amzalilishe vipi, kwa sababu unakuta wewe unatoka nje, labda mwenzako anakwambia bwana wewe unatoka nje, kwa nini unafanya hivyo? Sasa wewe unakataa, alafu yule mwenzako yeye anaona yale matukio. Sasa lile tego linachangia kwamba kile unachotaka kukifanya ili kidhibitishe kwamba kweli wewe unafanya. Kwa hiyo ndo anakuja sasa, ndo unatengeneza lile tego. Ukishatengeneza sasa lile tego ndio linakuja wewe ukienda kufanya lile jambo linaweza kukukuta. Na ndio maana lakini wanapokuwa tunatengeneza zina prosesi nyingi na kuna vitu ambavyo watu tunawaeleza, kwa sababu pia vina faida na vina madhara yake, kwa sababu kila kitu kina faida yake na madhara yake. Kwa hiyo mara nyingi mwanaume yule kuna maelekezo, kama ni mwanamke kuna maelekezo. Lakini sana sana ni wanaume ndio asilimia kubwa wanaopenda kutengeneza yale matego, kwa sababu kuna tego la kunasiana na kuna tego la mtu anapokwenda kutenda lile tendo anakuwa anaingia kwenye zile siku zake. Sawa. Mfano kwa mwanamke anaweza kumtega mumewe anapokwenda kutaka kuingia nje ya pale, akashindwa kusimamisha na akashindwa kufanya tendo la ndoa kule. Kwa hiyo linamletea matatizo kama hayo. Kwa hiyo matego yapo aina nyingi na kipindi chako chenyewe hiki ni kifupi. Lakini ipo siku utakuja rasmi kwa ajili ya kuelekeza, na nitakuelekeza jinsi tunavyoliandaa, linavyotengenezwa, linavyokwenda mpaka jinsi vinavyokuwepo kutokana na ule muda utakao kuwa.
Na wateja wako huwa wa aina gani? Ni wanawake sana ndo wanakuja ama wanaume pia wanao kwa wingi?
Wanaume wanakuja na wanawake wanakuja. Unajua mimi jina langu kidogo ni kubwa, kwa hiyo nakusanya aina lika la aina yote, kwa sababu wanakuja wanaume, wanawake, lika wanafunzi ambao wakati mwingine kuna wengine wanashindwa kufanya mitihani vizuri kwenye masomo. Kwa hiyo pia vinawaletea shida, watu wanakuwa Yani ni watu wa aina nyingi nyingi.
Kwa kumbe kuna huduma hata za wanafunzi kwamba labda mtu darasani haelewi, kuna hivi na hivi.
Kwa sababu kutokuelewa wakati mwingine si tu akili yako, labda useme huyu hana akili. Iko michezo watu wanachezeana. Iko michezo mtu anaweza akawa anatumia nyota zako, kipaji chako akawa anakitumia yeye mwingine. Ndio maana unakuta kuna wengine wanapokuwa wanasoma majibu wanapotoka mitihani, mtu mwingine anaamua kujiua kwa sababu anakuwa hawezi kuamini kile kilichotokea, kwa sababu perform yake ilikuwa pale ni mzuri, lakini baadaye anakuja kukutana na vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo unakuta wewe unashawishi, kumbe unashawishia mwenzako, yale matokeo ya mwenzako yanakwenda huko, wewe unajikuta ni michezo ambayo inakuwepo. Kwa hiyo sasa kwa wakati mwingine wengi ndio maana wanapokuwa wanakaribia mitihani, hata baadhi ya wazazi wengi wanawaleta watoto wao kwa ajili ya kuwafanyia dua na kuweza kwenda kusimama. Unajua kwenye mitihani sio jambo dogo, kwa sababu ukishafeli pale manake ndio umefeli mambo mengi, na ukurudia tena umri umeshakwenda. Kwa hiyo nao watu wa staili hiyo wanakuja. Na kingine ambacho watu pia wanapenda wajue ya kwamba mimi si mambo tu haya tu, sijui mapenzi, mimi huwa natibu magonjwa tofauti tofauti. Ya magonjwa tofauti tofauti huwa tunasaidia. Mfano mtu atakuja na matatizo ya tumbo, homa, kifua, kisukari. Kisukari huwa sina dawa za kuponyesha, lakini nazo dawa za kukuweka kuwa sawa. At least ukasurvive badala ya kuwa unatumia yale madawa ya kizungu. Kwa ziko dawa za asili ambazo watu pia tunawapatia wanaweza kukaa sawa, lakini sio kwamba tunamponesha ile kabisa na kuwa hana, hapana. Kuna mwingine unajua si mpenzi wa kutumia madawa yale mavidonge, kwa anapenda kutumia hizi tiba za asili. Kwa hizo zipo na mambo mengi mengi ya kiafya watu tunashughulika nayo.
Okay, so watu wasikalili kwamba Dr. Manyaunyau ni mtu wa ndulele tu.
Sijui uchawi, sijui nini, hapana. Ndio maana hapo unakuta kuna madawa dawa mengi hapa ambayo yako hapa kwa ajili ya tiba.
Sasa kabla tujaenda mbele Dr., nataka unielezee kuhusiana na huyu bwana, kwa nataka tulimwacha njiani huyu.
Tiba. Huyu bwana huyu naye ni kimbunga. Ndio maana nikwambia kwamba wewe kipindi chako kidogo ni kifupi, lakini huyu kimbunga ni kazi yake yeye ni kwenda kuzuia yani wale watu wanaofanya yale mambo yani yale mambo ya kiuchawi uchawi. Kwa hiyo mara nyingi sana ninapokuaga kwenye misafara yangu huwa ninakuwa naye, huwa ninakuwa naye kwa ajili ya kuweza kuzuia. Ila sasa hivi yeye huyu kidogo anabustiwa, ila naye huyu ana mbwembwe kwa sababu huyu sasa ndo hao wote ni cha mtoto. Huyu naye yani huyu simuone tu hapa ametulia hivi hapa, huyu ndio baba lao.
Yaani huyu ndo baba lao.
Sasa hivi tu kidogo hapa ametulia kwa sababu ameshafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo huu mwezi yeye hapendi kugasiwa gasiwa, anapumzika.
Pumzika.
Lakini utakapokuja mwezi ukaisha ule, utamuona balaa lake, nitakuelekeza sasa.
Sasa kwa sasa hivi kimbunga tunamwacha yuko likizo kidogo.
Utaratibu wewe sasa hivi mwache atulie, ndio maana unaona amekaa pembeni huku kwanza.
Sasa hivi Dokta, kuna uchawi wa aina ngapi katika hii dunia tunayoishi?
Uchawi uko aina nyingi sana. Uchawi uko aina nyingi, kwa sababu uchawi ukisema wa aina ngapi inategemea na mtu anataka afanye nini. Ndio maana unakuta kuna wachawi watakuloga kidole, kuna wachawi watakuloga mwili, kuna wachawi watakuloga miguu. Kwa hiyo uchawi upo wa aina nyingi. Sijui umenielewa. Kwa ila sasa labda sijaelewa swali lako vizuri hapo.
Yaani nataka utuchanganulie, yani kwamba kwenye haya masuala ya nguvu za giza, yani kwamba watu wanafanyaje fanyaje mpaka ni mtu anakuja anaweza kukuroga na akastopisha mambo yako yakawa hayaendi na vitu kama hizo.
Ili mtu aweze kwanza, mtu aweze kukuloga, unajua mtu sio kukuloga kwanza, watu kama wanavyofikiria sio jambo dogo. Kulogwa kwa binadamu sio jambo dogo. Ukiona paka mtu amekuloga na tatizo limekufika, manake hakuchukua dakika moja wala dakika mbili wala siku moja wala siku mbili. Lazima akufanyie research kwanza, akuangalie nyota zako, una uwezo wa aina gani, na akishakujua sasa ndo hapo anaweza kwenda kukukalia kitako na akaweza kufanya lile linalowezekana. Kwa hiyo sio mtu tu anaweza akatoka hapa akakuona hiyo inakuwa haiwezi kukaa muda mrefu. Lakini ule uchawi ambao unaosumbua na unaweza, lazima mtu atumie mbinu. Kwa hiyo mchawi anatumia akili nyingi, na uchawi ni gharama. Wachawi wana hela. Wewe ukiona paka uchawi umelogwa umekufikia wewe, sio kwamba kitu kidogo kidogo. Uchawi una gharama mno na unauzwa pesa nyingi sana, yani kuliko wewe unavyofikiria. Na ndio maana unawakuta wachawi huaga hawana maendeleo. Kwa sababu hata hao wachawi wana ulimwengu wao. Mchana tunakuwa nao sawa, lakini ikishafika kuanzia mida ya saa sita ile sawa, yani saa 5 na labda saa 6 kasoro pale sawa, ikifika saa 6 kuna kengele yao huwa inapigwa ya usiku.
Usiku hiyo.
Kuna Kuna kengele zao huwa zinapigwa kuashiria kwamba leo nani yuko zamu, leo nani yuko hofu, leo nani anakwenda mtaa gani, leo unakwenda nyumba zipi, kwa sababu wale wanakuwa wana wajumbe. Yani wale wana serikali kama tunavyoona sisi tunavyo serikali zetu kuanzia mjumbe wa nyumba kumi, serikali ya mtaa, diwani, diwani mpaka rais.
Kwamba kuna uongozi mkubwa.
Yani kuna uongozi wale, yani wale manake huwa wanafanya chaguzi zao. Wanafanya chaguzi zao. Kwa hiyo huwa wanagombea vile, wakati mwingine wanafanya chaguzi zao, huwa wanagombea kwamba leo bana huyu tumemwona huyu sie mkatili. Tumemwambia aende pale akafanye hiki ameshindwa, tumemwambia akafanye hiki pale ameshindwa. Kwa hiyo unaweza ukavuliwa madaraka. Kwa hiyo lazima ili uwepo pale lazima uwe katili. Hata kama kuna mtoto ndani ya familia yako, mtoto wako anatakiwa, manake lazima umsegeze pale kama anahitajika. Sio sema huyu mwanangu sijui nini, lazima utavuliwa madaraka, au akikuona kwamba pia unakuwa mkaidi na nini, ndio wanakupiga nani zile za miguu, wanakupofua macho, wale macho yanakuwa hayana uwezo wa kuona mbali. Mwisho wa siku unamkuta bibi tu hapo anazeekeana hapo ndani, nyinyi wazazi watoto mnahangaika, bana mama yetu huyu miguu haiponi, miguu hivi, mara unaongea ongea peke yako, wanakufunga ili usiweze kutoa siri zao zile.
Si
Kwa hiyo akishakufunga hivyo inakuwa wewe huwezi. Kwa hiyo sasa kuna watu wa namna hiyo. Alafu sasa kuna wale ambao wenye majini yale ya kichawi, sasa wale ambao wachuma ulete. Mfano mimi nizungumzie kitu kimoja. Kuna watu wengi waga wana nani, mfano kuna hiki, kuna watu waga wengine wanatunzaga pesa zao kwenye vibubu, si unaonaga eh?
kwenye vibubu,
Kuna watu wanatunza pesa zao kwenye vibubu, sawa. Lakini wachawi wakaona wao nao wabuni watengeneze vibubu vyao. Sasa kama hiki hapa, hiki niliwahi kumkamata nacho mzee mmoja huku sehemu moja wanaita Kigamboni Kimbiji, sawa. Hapa kilipo naendelea kukiua nguvu kwa sababu bado kina nguvu, sijui umeelewa. Yeye uwaga kawaida yake yeye ni hodari wa kucheza bao. Sasa anapoona sehemu yake anapopenda yeye kucheza bao ni sehemu ambayo kwenye public ya masoko, sawa
sehemu yenye mkusanyiko wa biashara,
mkusanyiko ule wa biashara. Kwa hiyo anapenda kufanya nini? Kucheza bao pale. Lakini yeye hafanyi kazi za aina yote, akiwa na majumba anapangisha nini nini, yeye muda wote ukimkuta kavaa msuli yuko pale. Lakini kuna sehemu watu walimstukia, huyu mzee mbona tumuelewelewi? Unaona bwana, huyu anawezekana ikawa huyu mzee sio sawa. Ikabidi mimi sasa waniite, sawa. Ikabidi mimi waniite bwana, kule bwana, sisi kuna katika lile eneo letu tuna wasiwasi na mtu fulani na mtu fulani. Ndio nikaenda sasa na hiki kitu hiki,
kaenda na mtaalamu.
nikaenda na mtambo, sawa eh? Sasa nikamwambia mimi waga sitakage maneno mengi. Hebu naomba nyinyi wote mnaocheza hili bao hapa, hebu naomba ashike mmoja baada ya mwingine, sawa. Kwa hiyo wakashika pale, walikuwa watu karibu 13 au 14 sikosei. Kwa hiyo kikaja kikamnatia yule mzee kiki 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 kiki. Sasa mtu kikishamnasa hiki kitu huaga naangalia kwa nini kimemnasa, sawa. Kwa hiyo nikaja nikaangalia nikagundua kwamba yule mzee kumbe ndo alikuwa anaumiza yale pale sokoni, watu wanafanya biashara kwenye soko lile na kwenye yale maduka, sawa. Yeye ndo anaichukua zile pesa za watu pale, unaona bwana. Sasa ikabidi nimkamate yule mzee anielekeze. Sasa nikamwambia mtu naomba tuelekeze unafanyaje fanyaje, unaona bwana. Basi yule mzee pale akaelekeza pale na nini, bana mimi ilikuwa hivi ilikuwa hivi, si unajua na bana maisha magumu na nikamwambia sawa, japo maisha magumu lakini watu wanahangaika, wanatafuta nini? Wanatafuta riziki. Wewe kwa nini unachukua pesa zao? Sasa baada ya pale kabidi sasa kifanywe testi kweli. Kwa yule mzee anachokifanya yeye anatengeneza makaratasi. Maana nilimnyang'anya paka na makaratasi fulani nilikuwa nayo.
Kwa kumbe mzee alikuwa na makaratasi yake.
Alikuwa na makaratasi mfano moja ngoja hapa, 1 2 3 4 5 6 7. Maana mzee alikuwa na 7 hapa 8. Unaona eh? Sasa yeye mzee akiweka kama hizi hapa, sawa, waga wanachukua ni sembe ule. Aimu yashike.
Hizi ni karatasi ndugu mtazamaji, kama unavyoziona, na hicho ndo kibubu chetu ambacho kinasadikika kwamba ni chuma ulete.
Sijui umekiona. Umekiona. Haya, umekiona? Si ndio? Umekiona au? Eh?
Kiko vizuri.
Umekiona?
Hakina chochote ndani.
Umekiona? Haya, weka hapa.
Tunazingiza karatasi zetu.
Umekiona? Usije ukapepesa kamera chini alafu baadaye wakasema kamera ilienda chini, mlizima kamera.
Mkaeka hela.
Umeona hapa? Umeona? Yeah. Umeona? Sawa. Sasa yule mzee hiki kibubu bado kinafanya kazi. Hivi hapa nakiua nguvu.
Okay.
Sababu wasije watu wakakitaka. Jamani, hiki kibubu sikitoi. Hiki mimi mwenyewe nimemkamata nacho. Sije mkaja mkakitaka bure hapa. Yani yeye alikuwa anatumia yale mazingaombwe yake ambayo nawaonyesheni. Kwa nyinyi ambao mlipitiaga shule ambayo hela zenu zilikuwa zikipotea mlikuwaga mkiona. Haya. Usipepese kamera yako. Haya, umeona? Bwana, tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja, si ndio? Haya, mimi sasa ninakifunga hapa.
Kibubu tayari kimefungwa ndani kikiwa na karatasi 8.
Ya tuone kama tutapata chochote hapa. Haya, nafungua hapa.
Tumekifungua kibubu chetu bwana. Kuna elfu 10,000.
Nahesabu hapa kwanza. Haya.
Tunahesabu 10,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Umeona? Sasa hiki wao ndio huwa wanatumia hiki.
Kwa hiki ndo kinaenda kuchota pesa za wafanyabiashara.
Kinachota. Sasa hapa kama sasa hivi kuna mtu huko atakuwa analia. Lakini mimi sikitumii kwa ajili ya mafanikio.
Okay.
Sijui umenielewa. Hii tu nimekuonyesha tu huo mfano. Sijui watu wakaja akasema oh, natengenezesha hivi hivi, nataka majini, nataka kitu gani? Hapana. Yaani ninakuonyesha watu jinsi gani watu wanavyofanya.
Kwa hiyo hizi 10,000 zimetoka kwa watu.
Kwa hiyo sasa hizi chukua kwanza uziangalie ni hela kweli.
Jamani mpenzi mtazamaji, mimi nahakikisha kwamba hizi ni pesa halali na kweli ni hela kabisa za Kitanzania. Hizi ni hela, ni 10,000 10,000.
Sasa hii tunarudisha kwa sababu kuna mtu anaweza akawa analia huko.
Tunarudishia wenyewe.
Ya, tunarudishia kwa sababu siwezi kunani. Weka hapa turudishe huko. Weka.
Tunarudishia wenyewe jamani pesa zao.
Sije baadaye mtu huko akalia. Sasa hizi ni watu ambao wao ndio wanafanya. Maana narudisha hizi hapa. Mmeziona hizo jamaa. Narudisha msije mkasema oh dokta huko tena mtu tukapata dhambi na huu mwezi. Ila tumewaonyesheni kwamba watu ni jinsi gani wanavyozichukua chuma ulete. Sawa eh? Watu ni jinsi gani wanavyozichukua chuma ulete. Tutaka turudishe yale yale.
Haya ni mambo ya kitaalamu ambapo watu wengi ukuta wanalalamika masuala ya chuma ulete, pesa zikai.
Sasa watu jinsi gani wao wanavyokuwa wanachukuliwa. Haya. Huwa
Karatasi zetu zimerudi.
mmeziona hizi. Hizi hapa.
Hizi bwana ndo zilikuwa 10,000 10,000 na sasa hivi zimeweza kugeuka tena kuwa makaratasi. Hatari sana.
Mimi ni ndio maana nikakwambia kwamba kazi zetu hizi sisi ni ngumu. Kazi zetu ni ngumu kwamba watu wanafanya haya mazingaombwe kuchukua pesa za watu. Sawa eh? Kwa hiyo wao wanachokifanya pale kiini macho, unakwenda pale unaona unapewa hela, kumbe unapewa mkaratasi. Baadaye unamaliza biashara zako, unakuta unaangalia pesa zako zimepungua. Alafu kuna watu uwaga wanasema oh, machuma ulete hawaingiagi sijui mabenki sijui nini. Sijui haujai kusikia hizo.
Unajisikia hizi?
Waulizeni wale matela wale. Chuma ulete huwa achukui kule kwenye sanduku. Huwa anawachukulia wale matelas pale pale unapokwenda kukabidhi.
Okay.
Mimi nishapokea matelas wengi tu wanapata shoti kila siku, watu wanakatwa mishahara yao. Unakwenda pale unaweka pesa zinahesabiwa pale vizuri. Sasa jioni unapotaka kupeleka mahesabu kwa meneja kule sasa ili wafunge, ndio unakuta kule zimepungua 200,000, laki ngapi?
Tatu.
Unaona bwana. Tayari kashachukua mtu.
Kwa chuma ulete ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote.
Wanaingia mle benki, wanakwenda mle wanadokoa. Sawa, wako wenye uwezo huo, japo si wote. Na paka ukimwona mtu anaingia mle, lakini ni mtu ambaye ni mzito, kwa sababu uchawi unatofautiana grade.
Mzito. Okay.
Ya, unatofautiana grade. Kwa hiyo
Hapo dokta ndo nilikuwa napotaka mimi hapo kwenye masuala ya uchawi kutofautiana na grade, kwamba kuna grade gani na grade gani na grade gani za uchawi.
yani wale wapo paka kwenye top 10.
Sijui umeelewa yani. Wapo paka kwenye top 10 yani. Kwa maana kwa hiyo kuna sasa hapo mwenyewe ushaelewa kuna namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 10.
Na hichi kibubu kwamba kinakuwa yeye amekiweka nyumbani au anakuwa anakichimbia sehemu ambapo pale biashara zinafanyika?
Ndio hiyo kila mtu. Hiki yeye anakiweka nyumbani. Hiki kibubu anaweka uvunguni.
Okay.
Sawa, anaweka uvunguni pale, yeye pale anakwenda na azima.
Azima.
Azima. Sawa, anakwenda na azima tu, ile ndo anakuwa nayo mfukoni. Na wakati huo yeye anaangalia leo anataka shilingi ngapi. Sawa. Kwa hiyo wakati huo yeye pale anapokwenda anatengeneza zile karatasi zake au majani. Sawa. Anachukua yale majani, sawa? Anayaandaa kabisa. Kwa hiyo kwamba leo nataka nikatengeneze 200,000. Nipate kidogo kitoweo cha mama watoto. Haya. Kwa hiyo yeye pale anaweka zake ile azima na yale majani. Sawa. Kwa hiyo anatafuta baadhi hata hela yake fulani hivi hata moja. Sawa, anaenda anaomba chenji au ananunua kitu pale. Sawa. Sasa kile kitu ambacho anunua ile hela unaiona kama ni hela tayari, lakini kumbe ile pale anakuachia karatasi au jani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo pale akishafika ile pale akishachukua pale ukishamrudishia chenji. Kwa hiyo wewe baadaye ukishakuja kupiga hesabu unakuta kuna mapungufu. Kwa maana ameshabeba, na ikishabebwa ile hela kwa sababu anatumia nguvu za kichawi. Kwa hiyo ni moja kwa moja unaikuta inakwenda kwenye kibubu kule. Kwa hiyo anaweka kwenye kibubu. Kwa hiyo akirudi jioni, sawa,
Fungua kibubu chake.
anafungua kibubu, anakutana na nini? Na mzigo.
Anakutana na marupurupu watoto wa mjini tunasema.
Anakutana na marupurupu, kwa anakutana na ule mzigo. Na ndio maana sasa huyu sasa hivi, sawa, toka nimemnyang'anya hiki ameshaanza kuuza nyumba zile nini, yani kashaanza kuwa kama chizi. Na walishakuja hapa, bwana mrudishie, bwana fanyeni, ngambia hiki akirudishwa, sababu hiki kina siku zake. Kwa kikifika siku zake rasmi maana yake nakichoma moto.
Okay. Unaachana nacho.
Na unaachana nacho.
Na kuna hii misemo ambayo inasemekana kwamba wachawi ni watu wenye pesa sana na huwa wanawafuata waganga wa kienyeji kama nyinyi watabibu na kuwahonga pesa. Huenda kama kuna mtu amemfanyia tukio na ameleta kwako wewe usimtibie. Yana ukweli gani haya?
Wachawi wana hela, kama nilivyokuambia kwamba mchawi sio maskini. Kwa hiyo mara nyingi sana wanapokuja kwetu sisi, wanapotaka kutoa rushwa, inategemea na udhaifu wa ule mtaalamu. Kwa hiyo kama ukiwa mdhaifu utapokea na utawarudishia vitu vyao.
Okay.
Lakini mimi huwa sina kawaida hiyo. Ndio maana wengi ambao nimewasafisha, asilimia wengi huaga wakaidi wanakupoteza maisha.
Sawa.
Mimi ukishakuwa mkaidi maana yake lazima upoteze maisha. Kwa hiyo mimi mara nyingi huaga sifanyagi tukio alafu waje hapa niwarudishie. Zidi ipungue wao wataishia tu kurusha mawe tu juu ya bati langu huko na kunisonya na vitisho, lakini huaga sirudishi vile vitu.
Na ilishawahi kutokea labda siku moja labda katika kazi zako umeenda kumtoa mchawi, lakini mwisho wa siku usiku akakurudia na akakufuata akihitaji labda msamaha ama kukurubuni kifedha?
Yaani hiyo sio mara moja. Hiyo ni mara nyingi sana huwa tunapofanya hizi shughuli zetu na huwa wanakuja. Si mara moja, kwa sababu vile vitu vina gharama. Mfano wale mapembe sisi tunayatoa yale wanayagaramia kwa sababu wanayatengeneza kwa gharama, wanaweka vitu vyao mle. Kwa hiyo sasa wewe ukaenda ukalichukua unamtia hasara. Kwa hiyo lazima anaona bora hata aje akupe kitu kidogo umrudishie kuliko akaendelea kupata hasara. Kwa hiyo lakini mimi mara nyingi huwa sipendagi kukubaliana nao. Kwa hiyo huwa nawapuuza, naendelea na utaratibu wangu kwa sababu hizi shughuli zetu zina miko. Kwa hiyo kila mtu ana miko yake. Kwa hiyo mimi nikivunja ile miko, kwa hiyo inakuwa haiwezi ya kuleta maana yoyote. Ndio.
Watu wanazungumza sana kuhusiana na masuala ya kupaa usiku ndege. Nataka tufahamu ni ungo wa kawaida unaotumika pale ama kuna vitu ambavyo vinawekwa ndani ya ule ungo wa kawaida ndio unabadilika, na zile ndege huwa zinanunuliwa kiasi gani na zinapatikana wapi?
Kuhusiana na nyungo, watu kupaa, watu kweli ni wachawi wanapaa na nyungo. Wachawi wanapaa na nyungo, na ni nyungo hizi za kawaida, lakini si nyungo mpya. Ni nyungo ambayo at least iwe imetumika kuanzia miaka 3, 5, yani miaka ya nyuma. Yani sio kwamba tu ungo ambao umenunua leo leo hii ukaweza kufanya kazi. Hapana, ni ungo ambao uwe ushatumika kupepeta pepeta mara nyingi nyingi. Kwa ule ukishatumika sasa ule ungo huwa wanauchukua ule ungo pia wanauweka kwenye kinu, si unavijua vile vinu ambavyo watu mara nyingi huwa wanatwangia visamvu sijui nini, anauwekea pale, halafu huwa wanachukua sasa mamiti wanatwangia pale kwanza, wanauzindika ule, wanaumwagia pooza na nini, wanauzindika. Kwa Kwa hiyo wakishauzindika wana siku zao zipatazo hata siku 70. Sawa, wanahesabu. Sawa, wakishaweka zile siku zao pale zikimalizika, sasa pale ndo inakuwa ile ndege imekamilika. Kwa hiyo sasa pale ndo wanatumia sasa kuweza kukaa kufanya testi. Kwa hiyo hata wakati inaanza kuruka, zipo zingine ambao huwa zinagoma kuruka na huwa wachawi wengine wanapoteza maisha. Ndio maana unakuta kuna mtu anaweza kukuta wakati mwingine alikuwa na wanga lakini akawa tu amelala ndani, akawa tu amekufa ghafla, kwa sababu wakati mwingine wanapotoka huwa wanatoka na vimvuli vyao.
Okay.
Ushafahamu, unashangaa huyu mtu mbona hapa kalala tu hivi hajaamka, kumbe yule kimvuli chake kilikuwa tayari kiko hewani, kilikuwa kina test ile ndege. Kwa hiyo na wao yani katika ulimwengu wao zile rada zao huwa wanapata zile accident. Kwa hiyo wanapokuwa wao katika zile rada akipata accident ndio hivyo. Bahati mbaya basi watu wanakwenda wanazika, wanajua wamezika tu, amekufa tu ghafla na nini, kumbe ni mtu alikuwa katika kati.
Harakati za kazi.
Au wakati mwingine kama walikuwa wanaanza anza hivi kuruka, anapata accident, unakuta mtu amefikia miguu, kwa sababu wale wakiruka huwa wanachuchumaa. Yaani wanakaa hivi kama amechuchumaa mle katika ule ungo, akaa hivi moja kwa moja miguu akaweka hivi, kwa anakuwa kama amechuchumaa. Kwa hata wakianguka wanafikia hivi chini, papo wanafikia hizi miguu. Kwa akifikia ile miguu ndio unakuta wakati mwingine miguu haiponi. Wanamaliza madawa kwa madawa. Sasa haiponi, nyinyi mnatibia kikawaida kwa sababu hamjui huyu alipata accident ya nini. Unaona eh? Kumbe yule ana accident kwamba alikuwa akijaribu kuruka usiku. Unaona eh? Kwa hiyo sasa yule ndo anakuja anapata ile accident, mwisho wa siku nyinyi mnahangaika kutibu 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 kutibu, baba yetu, mama yetu, dada yetu, si nani, miguu mbona haiponi? Tumeenda hospitali, x-ray inasema hana matatizo. Huwezi kuona hospitali vitu kama vile. Ya, kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku siri anayo yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Na zile ndege kuna watu maalum ambazo wanazo au kila mchawi ama mwanga lazima awe nayo?
Kumiliki ndege pia nayo sio jambo dogo. Kuna wachawi wengine wao huwa hawamiliki ndege, wanatumiliki sisi. Yaani wanamiliki binadamu. Yaani sisi ni farasi. Sijui umeelewa. Yaani kuna mtu yani yeye ni farasi wa mtu fulani, farasi wa mtu fulani, na wenyewe wanatusifia. Ah, si hili ngili. Yaani hili bwana lina yaani lina miguvu.
Lina miguu.
Alafu mimi nikitaka kwenda Kariakoo one time tu lishanipeleka. Yaani kuna watu wao kazi yao ni kubeba wachawi tu hapa. Shingo inaniuma sijui mimi nimeilalia, hapana. Unamweka hapa kama mwali vile.
Unatembea naye.
Unatembea naye hivi ngili tena, yani barabarani kule nginja nginja. Sasa wale ndo wale wenye utajiri wa hali ya chini. Kwa hiyo wale ambao washafuzu ndo wana ndege sasa zile.
Okay.
Kwa hiyo yani ndege kama sisi tunavyomiliki hapa. Sawa? Ndege si unaona ndege watu wanaomiliki ni wachache.
Ni watu wenye pesa zao.
Wenye pesa zao. Sasa na kule nao ndo ulimwengu wao. Huwezi kila mtu eti wewe umeingia leo tu uanze kumiliki ndege. Uende utanue mawinguni.
Ni swala, sio swala dogo.
Hilo sio swala ndege. Mpaka ukimwona mchawi amemiliki ungo sio jambo dogo. Kwa sababu kwanza ungo wao umebeba sana mwisho watu watatu.
Mwisho watu watatu.
Watatu. Na huo haubebi zaidi hapo.
Haubebi zaidi ya hapo.
Kwa hiyo sio jambo ndogo. Yaani ile ni staff.
Tunaweza tukasema private jet.
Ile ni staff yao. Kwa hiyo wengine wao wanatubeba sisi, sisi ndio tunakuwa tunawatumikia. Sisi ndio tumekuwa kama yani tuseme sisi tumekuwa wafungwa, sisi tumekuwa wale watu watumwa wao. Unaona eh? Kwa hiyo sisi ndio tunaweza tukaambia bwana leo nataka kuna kifurushi changu hiki, bwana leo nina shamba langu, twende ukanilimie, basi utanani. Na hata yule mkubwa wao wakati mwingine anaweza akasema bwana leo bwana nataka ngili kutoka Dar es Salaam. Maana mangili ni yale yenye manguvu.
Kabisa.
Yaani ukishasikia kule wao wameita ngili, basi ujue lile jitu ambalo lina nguvu. Ya babi.
Shababi.
Ah bwana leo bwana nina ngili moja hilo bwana. Ah, hili bwana litakufaa bwana mkubwa. Na kweli likipima ngili linafanya kazi bwana, wewe umejua kuchagua.
Fanya kazi.
Sasa wakati mwingine wale wachawi wanaenda kuchagua mtu ambaye hajui, yani ni mdhaifu. Kwa hiyo wanamuumiza tu. Kwa hiyo hawezi kufanya zile kazi, mwisho wa siku watamchapa bakola, watafanya kila kitu, lakini hana huo uwezo.
Okay. Sasa mimi kuna swali huwaga najiuliza sana na leo naweza nikapata majibu kutoka kwako. Wachawi wamekuwa ni watu ambao tunasikia wanamiliki maswala au wanamiliki watu ambao wanaitwa misukule. Mpaka mchawi afikie hatua ya kumiliki misukule anakuwa amefika level gani?
Kwa sababu mpaka mchawi afike lengo ya kumiliki msukule au mandondocha, unaona eh? Ni kwamba huyo amekaa si katika hiyo fani si takribani hata miaka 5, maanake ana uzoefu, kwa sababu kuweza kukaa kumiliki mpaka kuweza kuandaa na kuweza kuhudumia ule msukule, unahitaji experience ya hali ya juu.
ili mradi ndugu zake wasiweze kumuona na kuweza kuwapumbaza. Kwa hiyo inahitaji uzoefu. Kwa hiyo manake huyo kidogo ana uzoefu na ni mtu ambaye yeye anahitaji kipato zaidi, kwa sababu misukule mara nyingi wanapoichukua wakati mwingine pia wanaitumia sababu huwa inauzwa. Wenyewe wanauziana kwamba kuna watu fulani wanataka utajiri, kwa sababu wako matajiri wengine huwa wanatumia misukule au mindondocha. Ndondocha unawajua ndondocha?
Mandondocha ni mi yani kwa scenario yangu ambayo mimi nafahamu ni wale watu ambao labda kama hawako sawa yani.
Yaani unamuona mtu kama yuko sawa, kwako wewe unamuona yuko sawa, lakini kwa yule anayemiliki yuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana ndondocha atofautiani na chuma ulete. Kwa sababu ndondocha naye pia analeta mali.
Okay.
Ndio maana unaweza kumkuta mtu mwingine kwenye familia yake amemgeuza ndugu yake ndondocha kwa ajili ya utajiri, kwa maana analeta mali.
Sasa
Kwa hiyo ule upumbavu wake unauona wewe pale, lakini kwake yeye yule ana faida.
ndondocha kinachomfanya alete mali ni nini? Ni nyota ambayo anakuwa nayo.
Na huwezi kuchukuliwa ndondocha kama huna nyota ya utajiri.
Okay.
Kwa sababu hata wewe kama ulikuwa una nyota fulani ya utajiri, watu wakiitamani, sawa, ndio wanakusababishia kitu. Ule chizi, watu wanakuona chizi, kumbe ulikuwa na maisha mazuri na ungekuwa na maisha yako mazuri na ungekuwa unamiliki mambo yako mengi, lakini ile inauzwa kwa matajiri nyota.
Watu wanaichukua wanapeleka
Na hivyo wako watu, na hivyo mara nyingi wapo watu ambao ili ujue yule ndondocha na nyota nini, wakati mwingine wanakuja humu mwetu. Sasa kuna waganga ambao wanavunja miko, wanatoa siri, bwana huyu chukua nyota yule mtoto wako bwana. Mtoto wako ana nyota kali. Sio nataka kufanikiwa, chukua ile. Sasa jinsi gani ya kuchukua? Kwa sababu mtu akishakuwa yule ni mzazi uko naye ndani, ana uwezo wa kufanya vyovyote. Unaweza ukalala usiku akaja akanyofoa hata vinywele viwili hapa. Unaweza ukalala usiku akaja akafanya kitu chochote kile, akakuchukua nyota kiurahisi, akakuchota nyayo, akapeleka kule, akaenda akafanya vile vitu. Kwa hiyo sasa ukishakuwa katika hali ya ndondocha, na kuna wengine wanawatumia kuwaweka madukani tu. Unalikuta jitu liko chizi, ili jitu alijui kutaja bei, lakini unalikuta liko tu pale. Liko tu dukani. Wewe mwenyewe unajua, ukishapita kuna maduka mengine unayakuta tu.
kabisa.
Yaani jitu limekaa tu dukani na hapo usimguse huyo, haondolewi huyo hapo.
Ni kitu cha thamani.
Ni kitu cha thamani. Na akiondoka duka linakufa. Kwa hiyo watu bwana wanatumia mambo mengi sana. Unajua ndio maana nasemaga watu jamaa, mkiona watu wamefanikiwa, inabidi mjiulize mara mbili mbili. Mafanikio yana mambo mengi sana. Watu wanapitia changamoto nyingi sana ili waweze kukava katika maisha.
Sasa
Kwa hiyo hizo zote ni changamoto. Watu yani ile hali ile mtu anaona hapa bora nifanye hiki, nifanye hiki niweze kutoboa. Yaani ili mradi tu wewe mtu atoboe. Yaani yeye anachokitaka atoboe. Hawezi kujua hayo ya baadaye huko madhara, faida hawezi kujua.
Atajua mbele huko.
Ya atajulikana mbele.
Na misukule kazi yao huwa ni ipi hasa?
Mimi bwana kwa upande wa misukule mara nyingi nayo pia huwa inafanyishwa kazi. Inafanyishwa kazi hizo kama hizo hizo tunavyochukuliwa sisi. Sasa kwa hiyo wakati mwingine mtu anaona badala ya kuwa yani anamilikiwa pande mbili. Sawa? Yani ule msukule yani wanataka amilikiwe na mtu huyu. Sasa akiwa bado yuko duniani na akiwa usiku bado wanamtoa kwenda kama ngili, anakuwa sio kwake peke yake. Kwa sasa mtu mwingine anaona kwamba huyu akiendelea kuwepo hapa, sawa, anaweza akawaiwa na mtu mwingine. Bora nimchukue mimi moja kwa moja, nimtumikishe mimi na niweze kumfanyia shughuli zangu mimi.
Okay.
Kwa sasa wale wanamchukua, wanamtumikisha, baada ya muda wakiona kashachoka, kasha expire, wanakata ulimi ule na nini, anakuwa hawezi kuongea, anakuwa kama udenda, kwa hapo linakuwepo tu, linakuwa lina kazi, kwa sababu ana muda, anaweza akamtumikia labda miaka yake miwili, hela yake isharudi yule,
Anaachana naye.
anaachana naye huko. Ndio maana unakuta wakati mwingine nyinyi mkihangaika, hata mkija mkimtoa anakuwa tena hawi katika hali ya kibinadamu, kwa sababu ameshatumikisha, ameshafanya zile shughuli nyingi, mwisho wa siku anajikuta
Sio tena binadamu wa kawaida.
ya sio tena binadamu.
Kwa kumalizia malizia dokta, tunataka tufahamu kwamba wewe tunafahamu kwamba umefanya kazi nyingi sana hizi za utabibu. Ni changamoto gani ambazo labda ulikutana nazo ukasema da bana hapa mbona kuna mtihani mkubwa sana?
Ya, kwa mimi bwana, changamoto ni nyingi, hata kuzieleza hapa zinaweza zikajaa, kwa sababu nimejua hizi kazi nina mwaka wa 20 nipo katika ifani. Kwa hiyo unapokuwa katika ifani, hata ukiwa na umefanya ifani kwa siku moja, lakini lazima utakutana na changamoto. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi mno, ni nyingi mno ambazo tunakutana nazo, kwa sababu kuna watu wakati mwingine wanakuja hapa kutibiwa, Lakini unakuta kwamba si watu wa kawaida. Mimi nishawahi kukutana na bibi mmoja aliwahi kuja hapa kwangu kutibiwa, lakini mwisho wa siku katu ndo naanza hizi kazi sijawa na ule ubobeo. Anakuja hapa anaondoka, naona huku nyuma ule bibi anamkia, unacheza namna hivi. Yani hapa hapa kaja, kaingia. Kwa kweli niliishi katika mazingira magumu sana. Niliishi katika mazingira magumu mno kwa sababu mtu anakuaje na mkia? Na mimi nilishindwaje kumgundua hapa? Nikaona kwamba kumbe hizi vitu hivi mambo huzidiana. Kwa hiyo toka alivyoondokaga yule bibi, kwa kweli nilikuwa na wasiwasi, alafu nikaja sijakaa sana muda mrefu nikapigwa na homa kali, nikawa nimeumwa. Yani katika vitu ambavyo vile ugonjwa hospitali au nini, mpaka sasa kabisa nirudi tena kwa wazee na kwenda kuniweka sawa. Akanieleza kile ulichokiona yule mtu alikuwa sio mtu mzuri. Yule alikuja kwa niaba hii na alikuja kukupima ili kuonyesha kwamba kweli wewe hizi kazi umekuiva. Kwa hiyo na yeye babu aliniambia toka mwanzo, hizi kazi utapata majaribu mengi, kwa sababu watu watapokuona unafanya hizi kazi watu watakujua kwamba wewe umekuiva, unawadhalilisha na nini. Kwa hiyo lazima utakutana navyo. Kwa hiyo ukikutana navyo ukubaliane navyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, yani hata kuyaelezea inabidi siku uandae kwa ajili tu ya matukio hayo, yani ambayo mimi
Na babu aliyetukabidhi mikoba bado yupo?
babu sasa hivi ameshatoweka.
Toweka.
Ametoweka kwa sasa hivi, ndio maana sasa nimekaa mwenyewe rasmi. Mwanzo nilikuwa nusu yeye nusu mimi, lakini sasa hivi sasa ndo nimekuiva mimi mwenyewe moja kwa moja.
Na kuna plani labda ya kumrithisha mwanao hizi kazi?
Ya mimi mwanangu sijui kama yeye mwenyewe atapenda, kwa sababu kwanza wapo watoto wangu baadhi, sababu nina watoto karibu watatu na binti yangu mmoja yeye anasomea udaktari. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe kama atapenda kuchanganya udaktari wake wa kizungu na huu, sawa.
Vinaendana unavyohisi dokta?
Vitaendana kwa sababu vote si huduma. Zote kinachotakiwa zote ni huduma. Kwa hiyo mradi kama atapenda, mimi mtoto wangu ni sawa. Sasa kama hajapenda, ndio maana sasa hivi naanza kuandaa kuvijengea, kwa sababu haya mavitu lazima uyajengee. Kama unaona walisi watakuwa hawana, ili visiweze kuwasumbua. Kwa hiyo unavijengea vile ambavyo wenyewe vinataka. Kwa hiyo hata siku kama utaondoka, unawaachia nyumba ambao hivi vitu vitakwenda vitawekwa, ambapo pale vitakuwa sehemu salama.
Okay. Sawa sawa.
Lakini hivi hivi tu kama utaondoka hujajiandaa, vitaanza kuwatesa nini, watakuwa baadaye kama machizi, vitakuwa vitawasumbua. Kwa hiyo sasa hivi navijengea ili baadaye nikiacha haya mambo ili wao viende pale.
Okay. Ni
Ya, lakini kama watavipenda wataviendeleza.
sawa sawa. Kuna mtu atakuwa anajiuliza maswali mengi sana. Dokta amefanya kazi kwa muda mrefu takriban miaka 20 sasa. Ni mafanikio gani ambayo ameweza kuyapata katika kazi yake hii?
Ya, mimi nachoshukuru kwanza mafanikio, kwanza kupata pa kulala, nalala nyumbani kwangu, shughuli zangu nafanyia kwangu, na pia kupata vibiashara biashara ambavyo naviendesha endesha, vya madaladala vile, kwa hiyo napata pata zile riziki. Kwa hiyo nina mafanikio kidogo ndani ya hii kazi yangu, na kingine nashukuru kwamba vimeweza pia kunitanulia wigo kutembea baadhi ya vijinchi nchi humo, mfano kwenda China huko wapi, na sasa hivi nina ziara za Ulaya kwenda Uingereza huko, nitakuwepo Uingereza, nitakuwepo Marekani, nitakuwepo Sweden, nitakuwepo wapi kokote, nadhani tayari nishaweka mipango sawa. Kwa hiyo muda wote kuanzia hizi wiki zinazokuja nitakuwa na ziara za nchi ya nchi. Kwa hiyo pia ni bahati mojawapo kupata mialiko, kutambulika kimataifa, watu kujua mchango wangu yani.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua watu wengi sana wanadharau sana hivi vitu vya asili. Unajua mtu ana mfano anapokuja sehemu zetu kama hizi, wanatuita sisi washirikina, wachawi, sijui watu gani. Lakini kwamba ukija kuzingatia sana hivi vitu ni vipo toka enzi hizo, uchawi upo na watu wanalogwa na watu wanapata matatizo. Kwa sababu unakuta watu wanakwenda mahospitalini, mtu anakuta anapimwa magonjwa yote hayaonekaniki. Sawa. Sasa kama magonjwa kule hayaonekaniki, sasa umekuja hapa kwetu ukapewa dawa na tukayaona ukapona, sasa nini tatizo? Kwa sababu umepona na imani yako nimekuponya, matatizo yamekwisha. Sasa kwa nini umdharau mtu ambaye anaweza kuokoa maisha ya mtu? Kwa sababu asilimia kubwa sana sisi tunaokoa maisha ya watu wengi sana kwa sababu ya imani. Unajua imani inaweza kukuponya na imani inaweza kukuua kutokana na ule wasiwasi wako jinsi vile ulivyo. Lakini hata kama mtu akaja nikamjenga kiimani na akaishi kwa matumaini kwa muda ule na akapata kukaa vizuri na imani yake ikakaa vizuri, Akapona, ni kitu kizuri, kwa sababu hata huko hospitalini watu kule wanakwenda, lakini mtu asipokuwa na imani akaona kwamba dokta anamnyanyasa, shindano zile nini nini, mtu anapoteza. Na ndio maana hata dokta unapokwenda hospitalini, kitu cha kwanza anakuambia usipaniki na nini, anakuweka kisaikolojia ili ukae sawa, anakuelimisha. Kwa hiyo hata sisi pia tunawaelimisha watu katika misingi tu mizuri, na watu wanafanikiwa. Sasa kama watu wanafanikiwa ni vitu vya kawaida. Kupata accident katika sehemu yoyote ipo. Sio kwamba mtu amekuja kwangu amehitaji kitu fulani, labda hajafanikiwa basi anione mimi ni adui. Kwa sababu unajua kuna watu wakati mwingine wanapokuja humu mwetu huwa wanafanya kufuru. Tunasema kwamba mtu anafanya kufuru, yani mimi ananiona kama mimi ni malaika, kama mimi ni Mungu, kama mimi ni mtu wa aina gani. Kumbe mimi ni binadamu kama yeye. Sema sasa yeye Mungu, kila mtu amempa kipawa chake. Hatuwezi sisi watu wote wanadamu tukafanana. Kwa hiyo ndio maana mimi nimepewa kipawa cha kugundua, kufanya hivi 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 hivi, naandaa. Yani mfano kama vile mimi ni hakimu au ni mwanasheria, naandaa mafaili yangu, alafu sasa anakuja mtu anayapitia. Kwa mimi nikishaandaa, mtu wa mwisho final ni Mungu. Mimi kazi yangu ni kuandaa, kukupa hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, kutokana na uzoefu wangu. Lakini mtu wa mwisho ambaye anaweza kukuponya wewe ni Mungu peke yake, lakini mimi sina uwezo wa kuwa final. Sasa watu wengine, mtu akija kwa mganga anaona kwamba yeye amefika hapa tayari yuko kwa Mungu au yuko kwa malaika au yuko kwa mtume. Kufanikiwa ni ile imani. Ndio maana naambia kwamba tuombe wote, mimi nakuombea na wewe jiombee, ili mradi tuweze kufanikisha, kwa sababu Mungu hii miti yote tunaitumia ameiumba yeye. Kwa hiyo mimi nitakupa mti huu, nitakupa mti huu, mti huu, mti huu, utakwenda utafanya nini, utatumia. Lakini Mungu yeye akiamua wewe kupona utapona. Hata huko Muhimbili kama Mungu akupenda, kwani wagonjwa wangapi wanafariki kule?
Kibao.
Si watu wanafariki kila kukicha. Sasa tutashindwa kupeleka wagonjwa Muhimbili kwa tukasema kwamba watu wanakufa pale, Au pale wale ndo Israeli, au wale ndo nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote sisi tunafanya, vitu vyote tunavyofanya ni mambo ya utabibu, ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasaidiana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kusaidiana. Kwa hiyo mtu ukija kwangu ukifanikiwa shukuru, usipofanikiwa shukuru. Sio kwamba usipofanikiwa uanze kunilaumu yule tapeli, hela yangu nimeenda nimetupa. Yaani mtu akija hapa kwetu akitoa hela anaona ametupa. Akienda Muhimbili asipofanikiwa au akienda Amana asipofanikiwa hajatupa hela yake, na pale unalipa. Sasa mimi nashindwa kuelewa yani. Yaani iko vitu ambavyo bado waga yani naviumiza, najiumiza kichwa kila siku. Hivi watu wanatufikiria sisi ni watu wa aina gani kwani?
Yaani wanaona kama nyinyi kama wapigaji fulani hivi.
Yani mtu asipofanikiwa kwa mganga, da. Hata kama mlikuwa ni ndugu, ni marafiki, mnaongea na urafiki utakufa siku hiyo hiyo.
Shida.
Lakini mtu asipofanikiwa kule Muhimbili, kesho atampeleka na ndugu yake mwingine.
Ni jambo la kawaida. Anaona ni mambo ya kawaida, huenda dawa hazijafanya kazi.
Ni mambo ya kawaida tu. Tena anaweza asipofanikiwa pale akakata transfer akaenda hospitali nyingine. Sasa hata hapo usipofanikiwa unakata rufaa unakwenda sehemu nyingine, huwezi jua kwa sababu uganga ni bahati, unaendana na mkono.
Kwa mtaalamu. Okay.
Ya, unaendana na mkono wa mtu. Pengine mimi mkono wangu na kwako haukufanana. Kwa sababu mfano wewe unakwenda kununua nyama. Nyama yani buchani, ukapika. Nyama ni hiyo hiyo moja. Lakini unaweza ukala hapo ukamsifia mpishi huyu. Ah bana, hii nyama mbona leo imekangwaje hii? Na unaweza ukakota ukaenda ukala nyama hiyo hiyo sehemu hapo nyingine. Ah bana, hii nyama mbona imekuwa mbaya hivi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo nyama ni ile ile.
Kumbe ni mapishi tu.
Utofauti ni mapishi tu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi dawa tunazotumia miti ni hiyo hiyo. Utofauti tu ni jinsi gani huyu kamechanganyaje, huyu ameiandaa vipi, huyu amefanyaje, ndio tofauti. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho nachokiona sana.
Sawa. Kwa kumalizia Dokta, nikitaka nifahamu hili, kuna siri gani kati ya vitambaa vyeusi na vyekundu katika masuala yenu ya tiba?
Siri ni wale yani siri kwa sababu hivi vitu tunavitumia katika sisi shughuli zetu. Katika shughuli zetu tu, manake ni moja ya yani ni tamaduni naweza kusema ambayo tumeikuta toka enzi za wazee, kwa sababu wale majini na nini huwa wanapenda tu ya wanapenda hivi vitu, hizi rangi.
Hizi rangi.
Watu watataka kuuliza maswali. Unajua Bona TV inatizamwa na watu wengi sana. Unaona karibu ulimwengu mzima watu wanakuwa wako hapo hapa. Sasa msije mkawasumbua watu wa Bona, oh bana pale bana, kwa nini wewe hukumuuliza swali hili? Pengine kuna swali unatamani na wewe uniulize lakini hukupata nafasi. Sawa. Mimi naomba kwamba mniulize mwenyewe. Chukueni namba zangu mniulize mwenyewe, mnitumie message tu WhatsApp ambayo ni 0755 63 12 91, nyingine ni 0712 55 31 69. Ukishindwa humo, kama huna uwezo na nini, unaingia zako kwenye mitandao. Mimi nipo kwenye mitandao yote. Ukiingia TikTok huko utaniona. Wewe andika tu Manyaunyau, Utaniona huko. Ukiingia YouTube nipo, ukiingia kwenye Instagram yangu pia ukiandika wewe comment kule niulize maswali, nadhani nitaweza kukujibu bila ya gharama za aina yoyote, maanake maswali ni kuuliza ni bure, utajibiwa na utaelekezwa. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naona iko kwa niaba.